Bwana Kasiririka Sungura, tuko na rafiki yetu kipenzi, jamaa yetu ambaye tumekutana naye hapa manispaa ya Iringa mjini. Kwa majina yake atakuja kutambulisha, lakini kuna hoja fulani ambayo tulikuwa tunajaribu kuziangalia. Ni hoja au lugha za Kihehe. Kuna lugha zile za ndani zenyewe, rafiki yangu.
Baadhi ya majina.
Lugha zenyewe za ndani zile, rafiki yangu Kasiririka. Kuna lugha inaitwa Mnyarutanana, Mnyakilambo, Mnyaruvanza, Mnyidama, si ndio? Mnyakae. Ndio maana tukataka atupe tafsiri yake ya. Bwana karibu.
Tofauti ya hizo, si ndio?
Tofauti zake hizi.
Eh.
Ya, bwana karibu bwana.
Yaani hayo maneno yote, kwa majina yangu naitwa Spirito Mkiruka, ni Mhehe, lakini kwenye majina uliyoyataja hayo sio majina, hayo ni
Kwa majina yako kwanza. Wasfa.
Wasifa wa mtu.
wasifa wa watu walivyokuwa zamani.
Ah.
Kwa sababu ukiona wewe ni mtawala wa eneo fulani ukajulikana sana hilo eneo, wanakwambia huyu Mnyarutana, yani mwenye mazingira haya yanatawaliwa na ukoo au mtu mmoja, umeona? Alafu ukiambiwa Mnyakilambo, Mnyakilambo yani ni mwanaume ambaye anajulikana sana mtaani kwa watu, yani mwenye majivuno fulani.
Yaani kwa hiyo nikiwa mimi nikaa kwa babangu pale, kwa babangu pale nikajivuna ni Mnyakilambo.
Wewe anakwambia Mnyakilambo huyo hakuiona sana.
Kwa babangu niko kwa babangu.
Sio kwa baba yako, umejitawala wewe, umetoka kwa baba yako sasa.
Yaani huko kwako kwenye himaya yako. Una mji wako.
Una mji wako. Kwa hiyo katika mji wako kipato chako kile huwaga kinaleta katabia fulani, kanakujikaka katabia ajabu.
Katabia fulani eh.
Inaweza sio kwenye mji tu, hata kwenye ofisi.
Hata kwenye ofisi unaweza ukawa unamiliki ka ofisi fulani ukaleta majivuno fulani kwamba mimi ndiye.
Kwa hiyo hata kwenye
Katika dunia.
Kwa hiyo watu wanapokuja kukuona wewe wakataka kuwatatulia shida yao, ndio unakuwa unajionaona sasa Mnyakilambo na kidada huyu. Umeona, yani huyu jamaa anajiona, yani anajiona anajivunia sana wasifa wake au kakitu kake kale.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ukienda kwenye neno la mwenye nyumba, mnyanyumba, yani ule ni sifa ya mtu ambaye ameshajijenga, sawa, amejijenga, anaheshimika sasa na watu.
We. Manake ameoa au
Kwa mfano kama wewe umeenda kwa bwana nani, kwa Nuhu, namwambia bwana ndimfike mwenye nyumba, yani nimemkuta mwenye nyumba.
kwa Nuhu. Na nyumba.
Namuuliza mama pale, mama atakwambia mwenye nyumba yake ni udodo, mwenye nyumba ametoka kidogo.
Ah. Kidogo.
Umeona?
Okay.
Mnyakai.
Mnyakae.
Sasa hapo wote wawili, mama naye mnyakai, kwa sababu si umeoa. Mama ukimkuta bwana mnyakai poyoli, umeona, atakujibu poyoli iwisa kalikwia, au unamtaka yu mama baba, atakwambia mimi nikiwa ndikeni na shida na nani na baba. Mama basi atakuitia
Anakuitia Mnyakilambo. Sasa hapo wanakae wako wawili.
mnyandolo
Mnyakae wako wawili, si ndio? Baba anaweza kawa Mnyakae, mama anaweza kawa Mnyakae.
lakini
Kwa hiyo inategemea kama ukuta na matumizi ya lugha yenyewe.
kwa hiyo umemkuta mtoto namuuliza tukafika Banyakai.
Okay. Okay.
Kwa hiyo wewe usimekuta mtoto pale, utamuuliza eti ndimfike Mnyakai, watakujibu wisaka nani, baba au mama? Atakujibu mimi ndisaka mama.
Okay.
Basi anaenda kuitwa nani?
Mama. Manake maana ndio wenye mji.
Wote kwa sababu wale ni wazazi wa eneo hilo wenye mji.
Okay, kwa hiyo tukisema mnya kivanza, Mnyaruvanza
Mnyakiba Mnyaluba. Sasa hapo sika eneo tu mtu amekuwa na kaeneo kake kadogo bwana, kama anakakimilika kiwanja kadogo.
anakimiliki. Kwa mfano kiwanja, anasema Mnyaruvanza nani?
Kiwanja eneo kiwanja tu kiwanja cha.
Kieneo.